Dhabihatul mar'a ni kichinjo cha mwanamke. Sheria imeweza kumwekea mwanamke aweze kuchinja mnyama hata katika sikukuu ya Eidul Adha. Hadithi ambayo iko katika Fathul Bari, Sharh Sahih al-Bukhari, vile vile katika Subul Salam, Sharh Bulughul Maram, hadithi ambayo imetokamana na Ka'b ibn Malik. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna mra'ata dhabahat shatan, hakika mwanamke aliweza kumchinja mnyama bihajar, kwa jiwe. Fasuila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya nyama kama hii, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa amara bi akliha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kuamrisha nyama kama ile iweze kuliwa, yani ikawa ni halali. Kwa hivyo hadithi kama hii imeweza kumwezesha mwanamke vile vile kuchinja mnyama, sio katika mwanamume peke yake, bali mwanamke vile vile amewezeshwa na sheria kuweza kuchinja mnyama. Ibn Taymiyyah katika kuongezea akasema, hata kanat fil haidh, hata kama mwanamke yuko katika damu zake za mwezi, bali anaweza kuchinja mnyama akiwa katika ada yake ya mwezi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.